Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu nchini KEMSA, Kembi Gitura, amesema sheria itafuata mkondo wake haswa kwa wale ambao watapatikana wamekiuka sheria za utaratibu wa ununuzi wa bidhaa. Haya yanajiri baada ya ripoti za hapo awali kuashiria kuwa wakurugenzi wa KEMSA walikiuka sheria hizo na kuzipa kampuni zisizokuwa na stakabadhi kandarasi ya kununua bidhaa za kupima ugonjwa ama kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Na kama anavyotuarifu sasa Raquel Muigai, kufikia sasa tume ya kupambana na ufisadi EACC bado inaendelea na uchunguzi kuhusu swala hilo.
Madai ya ukiukaji wa sheria za ununuzi wa bidhaa yanazidi kuleta utata kuhusu utendakazi wa wahusika katika mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu nchini KEMSA. Na huku uchunguzi dhidi ya sakata hiyo ambayo huenda ikaibua maswali kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 100 za msaada kutoka mataifa ya nje, mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura anasisitiza kuwa ataweka juhudi kuhakikisha kuwa ukweli wa mambo unadhihirika.
We are not going to protect anybody. Anybody who is found to have been culpable, they will face the consequences because every action has consequences. On the other hand, we are not going to victimize anybody just because there is that public outcry.
Ni mwezi Julai tu ambapo tume ya kupambana na ufisadi EACC iliwahoji wakurugenzi kadhaa na afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Daktari Jonah Manjari kuhusiana na kutolewa kwa kandarasi ya kununua bidhaa za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 kwa baadhi ya kampuni kwa njia zisizofaa.
That would be a fail. That would be a major failing on the part of the procurement entity or authority at KEMSA, right? That would be a major, major failing if it is true.
Madai ambayo Gitura hakuyakubali wala kukataa. Inadaiwa kuwa mamlaka hiyo ilinunua bidhaa hizo kwa bei ya juu sana ikilinganishwa na ilivyostahili. Kwa mfano, KEMSA ilinunua barakoa aina ya KN95 kwa shilingi 700 kila mmoja badala ya shilingi 400 kama ilivyofaa. Barakoa zaidi ya milioni 1 zikiagizwa kwa njia hii na kusababisha mamilioni ya pesa kuingia mifukoni mwa watu wasiofaa. Lakini Gitura anasema huenda hilo lina sababu zake.
When you talk about things being obtained at double the price, you need to tell Kenyans as of what time, as of what moment in the procurement process, since COVID was declared as a pandemic in March, mid-March, the whole world was in a panic at that moment. And the cost of commodities at that time is not what it is today.
Mkurugenzi wa ununuzi wa bidhaa wa KEMSA Charles Juma alikuwa amemwandikia barua afisa mkuu mtendaji Daktari Jonah Manjari kati ya miezi ya Aprili na Juni akitaka kandarasi iliyopewa kampuni ya Kili iondolewe kwani sheria hazikuwa zimefuatwa. Huku uchunguzi huo ukiendelea, ripoti ya ukaguzi wa mahesabu iliyoitishwa na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache kuhusu fedha zilizopewa KEMSA bado inasubiriwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.